Je, unafahamu kuwa hakuna kinachomshinda mwanamke?
Wanawake waache kuamini kwenye akiba zao ndogo walizonazo kulima kilimo biashara haiwezekani. Wajiorganize kwenye vikundi, waende benki ya kilimo, watapata, wanapewa wataalamu, wanapewa na hizo fedha kwa ajili ya kupata pembejeo sasa. Lakini pia wadau wengi wanaokuja hawawezi kwenda moja kwa moja kijijini. Wanatafuta wadau kama hao benki ya kilimo na wengine ndio ambao wanaweza kwenda nao huko. Kuna wadau ambao wanatoa kuanzia hizo mbegu, wanatoa elimu kuanzia unaotesha mpaka unavuna, Blandina. Wanawake waache kulima kwa ajili ya chakula. Imetosha sasa, tulime kwa ajili ya biashara. Kulima kibiashara inabidi utaalamu, wapate utaalamu kabla ya kulima. Usisikie tu Kisarawe matikiti yanalipa, miogo inalipa ukaenda kulima. Unatakiwa upate utaalamu kwamba soko linahitaji miogo ya aina gani, soko linahitaji matikiti ya aina gani. Ukienda tu kulima bila kupata ushauri na soko linataka kujua demand inataka nini, unaweza ukaja kupata hasara ukasema mimi nililima kilimo kikaniangusha. Kwa hiyo kama tunamaanisha kilimo biashara, huyu mwanamke wa kijijini sasa tuwaamshe, tuwajengee uwezo wa kujua umuhimu sasa wa kufanya kilimo cha kitaalamu.
Usikose kipindi hiki cha Jarida la Wanawake Jumanne saa 1 usiku hapa ITV.